MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
9 na 20 ndio pia wakashinda tena. Kwa hivyo hatujui mwaka huu sasa, msimu huu mwingine 2019 na 20, hatujui sasa itakuwaje. 18 na 19 walishinda vile vile, hata 19 na 20 vile vile hatujajua mambo itakuwaje. Unakuta wachezaji pia wengine wa zamani wako pale vile vile, na unakuta Boniface Oluoch ambaye kwa kweli yeye ni Gor Mahia, Boniface Omondi, Stephen George Polak. Kuna hatari kwenye sanduku lile, pepe moja wanapata bao la kwanza kabisa dakika 26 hapa. Kipkurui pale anaonyesha kwamba yeye yes, tila pasi tu kule kwa kweli, jaribu kuangalia katika sanduku lile na aliachilia pale shoti la piga pale baruti hapa baruti pale kwa lango lile, na goalkeeper hakuweza pale kwa kweli kuzuia goalkeeper, na aliachilia pale shoti la piga pale baruti hapa baruti pale kwa lango lile, na goalkeeper hakuweza pale kwa kweli kuzuia. Goalkeeper Robert Mboya kwa kweli hakuweza kuzuia, kwa sababu baada ya ngoma ile alijaribu kutoa pembeni huko, kijana huyu aliachilia baruti ile, lakini goalkeeper hangeweza. Kipkurui ile bila shaka alimuona vile mwenzake akishinda akifunga magoli Enosh, na yeye sasa ameanza kazi ile. Alimuona Enosh kucheza Kisumu All Stars wakicheza na Ulinzi, mmoja wa wafungaji mara kule Enosh alifunga magoli mawili. Nafikiri aliyoangalia na akasema mimi na mimi nifunge lazima magoli mawili au matatu. Gor Mahia goli moja, Tusker bila. Gusa tena kule, tafuta tena pembeni huku. Inagusa tena kutafuta tena kwa mchezaji mwepesi kule Boniface Omondi. Anaachilia kule, lakini ngoma ile tena. Wanawasha moto ule Lawrence Juma. Haya, Lawrence Juma mtazamaji anaachilia fataki lile kwenye lango, lakini goalkeeper na unakiangalia kwa ni kwamba alijaribu kwenda kupangua ngoma ile, lakini tena ikakutana nyuma huku. Kwa kweli wanawasha, mwangalie Lawrence anavyopeleka ngoma ile ikichukua. Nakumbuka mechi yao ya mwisho na kuja kumzungumzia kwamba Esperance ile ya Tunisia wakuja kumalizia hapa hapa nyumbani Kasarani na kuweza kupewa ubingwa huo katika michuano ile ya ubingwa barani Afrika. Macharia pasi yake, maana pasi zake zile mbaya. Wanapata bao moja hilo kwa kweli, bao ambalo kwa kweli pia pale ambalo kwa kweli aliachilia fataki pale kwenye sanduku lile Muchiri, Boniface Muchiri huyu. Na unajua mpira ulitoka katikati pale, Macharia kutoa pasi kule ikaminywa kule kwa kijana huyu Muchiri Boniface aliachilia Fataki kule pembeni na goalkeeper alijaribu, hangeweza pale kijana huyu Robert Mapigano David. Angalia ilitoka kule baada, angalia alivyoachilia mguu wa kushoto kule, goalkeeper hangefikiria angefanya vile, manake ulianzia katikati. Mushiri ngoma ile ilipotoka kule, alafu ikaja ikaguswa tu kwake kijana huyu Boniface Muchiri, na aliweza kuachilia fataki ile. Kwa kweli kama nilivyosema, anapongezwa pale kuna huyu captain. Penalty ile Muguna pale, unakuta maana ni kwamba baada ya referee hapa Omweno baada alipojaribu kwenye sanduku lile hapo, kwa kweli kapigwa ndani ya sanduku lile. Ukiangalia kwa kweli kijana huyu kapigwa kwenye sanduku lile, kijana huyu Wellington Ocheng. Kwa kweli pale alimtandika pale kwenye sanduku lile. Hiyo bila shaka ile ni penalty ile, tuangalie. Haya, anakwenda kule na kila kule tena kule. Goal! Captain pale kwa kweli anajaribu kutia ngoma kule kwenye sanduku, lakini toke nje. Kituma kweli kweli. Hiyo maanake watu hawachoki. Lawrence Juma yeye maanake anasambaza mipira ile kwenye mashambulizi, yupo kila mahali, yupo kijana huyu. Kwa hiyo ni shughuli kubwa hii ambayo haina maskhara. Jaribu tena kwa kule kile tatizo bao kidogo na bao zuri kabisa lile. Anafunga bao safi kabisa mtazamaji, kwa kweli unamkuta ni kijana huyu. Nimesema hapa lazima uangalie sana, kwa sababu kijana huyu Muchiri ni mchezaji ambaye ni mchezaji hatari sana, lazima wamwangalie kwamba chochote kile anaweza fanya wakati wote. Angalia vile alivyofunga lile bao, alilipia piga kwa mbali kabisa, nilikuwa shamuona kuna sentimita chache kidogo, ilikuwa maana ilikuwa ameshatoka pale kwenye sanduku lile. Goalkeeper huyu Robert Mapigano alikuwa amemwangalia kijana huyu, anasema mchezaji hatari za Boniface Muchiri, alikuwa amemuona akasimama wapi. Kwa hivyo hangeweza kutoa mpira kwa sababu alikuwa kwa hatua chache alikuwa ameshatoka kwenye sanduku, kwenye mstari ule. Kwa hivyo anapachika pale bao lingine na kwa kweli anajituma. Tumwangalie captain pale Muguna. Ikabu ile itazalisha nini? Dakika 66 hii na inaelekezwa kwenye lango la Tusker. Anakwenda bila shaka captain pale Muguna. Dakika 66 kama nilivyokuambia mtazamaji. Sijui lengo lake atapigaje, anapeka jaribu kiyoga hapa mtazamaji, nakwambia bila shaka mambo yanakuwa ni mazito hapa sasa hivi. Nimezungumza sasa hivi kwamba Gor Mahia wapo nyumbani, wapo nyumbani, na kwa kweli Charles Momanyi, Charles Momanyi anapiga kichwa kile, kwa kweli mpira ule ulipishana na goalkeeper, na kwa kweli mchezaji huyu manake captain alitulia na labda alikuwa amemwangalia akijua kwamba pale kuna Momanyi, maanake ilimchukua wakati pale kuvuta atafanyaje, akapiga mpira ule ya maikabu ile, na Momanyi alikwenda mzima mzima. Kuna wachezaji wengi mno kwa Gor Mahia, ukiingia kwa mfano watu wanamtegemea Lawrence Juma, lakini wanajaribu kusahau, lakini wanajua huenda yupo pia. Wanakwenda kwenye Sanduku lile kwa moja safi kumaliza tu pale, anapiga kule, captain pale Muguna anapachika bao la pili hilo, kwa kweli piga bao safi kabisa. Ngoma ile iliminywa ikarudishwa katikati pale, lakini ikampata pale iwaja pale captain pale Muguna, na anafunga bao la pili huyu Kenneth Muguna anapachika bao safi kabisa lile, maana ngoma ile ilichezwa vizuri kabisa katika safu ya mbele, wakijaribu kuiminya katikati. Angalia jinsi ilivyo kazi iliyofanywa ile, ilimpata pale captain pale Kenneth Muguna, na alituliza tu, na alafu angalia kazi aliyofanya. Goalkeeper alikwenda mzima mzima pale Robert Boya, lakini tayari ngoma ilikuwa imegusa kamba kule. Kazi hapa inazua kazi kuliko kazi yenyewe. Mtazamaji, kazi inazua kazi kuliko kazi yenyewe. Mashabiki kama unavyowaona, kweli kuna wachezaji ambao wanajituma sana. Piga hatari kule! Katika dakika za ziada hapa msikilizaji, dakika 3 baada ya 90 anapachika bao la 5 hapa msikilizaji. Kijana huyu Boniface Omondi aliingia kwenye sanduku lile. Boniface Omondi anapachika bao la 5 hapa mtazamaji, kama nilivyosema, inaonekana Steven George Pollack magoli yake inaonekana ni matano matano. Sasa mfumo wake sasa anatunaotumia wa magoli sasa 5-5 sasa, manake nafikiri ni mfumo utakuwa wake huyu Pollack, mfumo wa magoli 5-5, manake naona ni bao la 5 lile, na ambalo kwa kweli hakutaka angalau kufanyaje. Boniface Omondi aliachilia fataki tena kwenye sanduku lile.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari, nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.